Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na kipindi cha Kioo cha Hoja. Iwapo unajiunga sasa hivi, yani ni kipindi ambacho kimeanza muda mfupi kidogo. Leo hii tukiendelea kuzungumzia masuala ambayo yanawasibu wakazi pale katika eneo la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Hapa tulitolea kisa cha familia ambazo kidogo zimesalia nyuma baada ya kugharamikia masomo ya watoto wao kuelekea mataifa ya nje kusoma kule sehemu ya Canada na Ufini, ukipenda Finland. Lakini kuna utata bado unaendelea, familia zinalia ngoa kwa serikali iwasaidie angalau wapate fursa hizo au warudishiwe fedha zao ambazo walikuwa wamelipa hapo awali. Tumeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya washauri hapa na msimamizi wa shirika moja ambalo linasaidia sana watu kupata fursa kama hizi hapa nchini Kenya, ambaye ni Brenda na Emmanuel. Lakini vile vile tunaye Cornelius ambaye yuko katika sehemu ya Finland kule. Cornelius, nadhani unatupata vyema kabisa. Asante sana kwa kuwasiliana nasi kwenye kipindi hiki ambacho kinaangazia kinachoendelea maeneo ya Eldoret. Kwanza kabisa ningependa kusikia hisia zako, wewe ukiwa mmoja wa watu ambao unasaidia sana wanafunzi kupata fursa kama hizi za masomo katika maeneo nje ya nchi, unahisi vipi na kile ambacho kinachoendelea katika sehemu ya Eldoret pale kwa wazazi kupoteza fedha zao na kukosa fursa za wanafunzi ambao ni watoto wao kupata masomo, kuendelea masomo yao sehemu za nje?
Asante sana Hali Mansu kwa hilo swala, na ningependa kidogo kujitambulisha. Majina ni Kiplagat Cornelius, mimi ni mmoja wa mkurugenzi mkuu kampuni ya Max Global. Kampuni ya Max Global tumeanza mwaka karibu 10 iliyopita, na lengo letu haswa ni tulikuwa tunalenga biashara ya kilimo, biashara ya umeme na kidogo tukaingia socio-economic programs. Katika ile department yetu ya social economic program tuko na programs ambazo tunasaidia kujenga elimu Kenya na mahali pengine other countries katika jukumu la kuhakikisha kuwa elimu iko karibu sana na viwanda. Sisi wote tunajua kwamba Kenya ni country ambaye tunajaribu kuibadilisha mfumo ya elimu kwa hivi sasa, na ile mfumo wa CBC inalenga sana elimu, vyuo vya elimu ikaribie sana viwanda katika ile hali ya kukaribisha elimu katika mfumo wa kiteknolojia mpya na vile tunafanya kazi na vile wanafunzi wanapo graduate huwa lazima wakaribie sana teknolojia ambaye iko hivi sasa. Na hiyo hali ilitusukuma sana tuwe na programs ambaye tunasaidia viwanda kia Kiafrika, na ndiposa tukajaribu sana kuhakikisha tuko na vyuo vya elimu katika nchi ya Finland ambaye tunasaidia katika nchi mzima. Tumejulikana kuwa Finland wako na the best education system in the world, na hiyo ni kwa sababu tumejaribu kufanya kazi nao. Mimi nimeishi Finland mwaka 10 na kitu sasa, na niko Kenya, pia kampuni iko Kenya, na niko na staff ambaye wako na uwezo.
Cornelius, labda katika hili swala ambalo tunalolizungumzia, tahadhari ya elimu katika maeneo ya ng'ambo, na umejumuika sana na wanafunzi kama hawa hapa, wajiandae vipi katika kuhakikisha kwamba wanaafikia ndoto zao kinyume na kile ambacho kinachoshuhudiwa hivi sasa maeneo ya Eldoret?
Asante sana Mwanzo. Nilikuwa naleta kidogo ndio kwanza si kabla sijafikia kitu ambacho kinafanyika Eldoret. Finland tuko na makampuni kadhaa ambayo zinafanya hizo kazi za kuleta wanafunzi hapa Finland. Sisi tunafanya kazi na shule inaitwa Tampere University of Applied Science, tunafanya kazi na Tampere Hadal Education Center, tunafanya kazi pia na Varala Sports Institute, tunafanya kazi na Jyväskylä University of Applied Science, na tunafanya kazi pia na Hämeenlinna University of Applied Science. Na wanafunzi ambaye tumelete kutoka Kenya ni wanafunzi karibu 300 na kwa sasa.
Na mbeleni tulikuwa tunafanya hizi program, walikuwa wanampatia tu county wenyewe ndio walikuwa wanadhibiti mwelekeo kamili za hizi program. Manake shule Finland ni mashule ambaye it's a public owned institution, hakuna private institution huku. Na ilifika mahali sisi kama kampuni na partners wetu tuliona tu itenge kidogo program zetu. Ndio maana katika whatever is happening in Uasin Gishu, we are not part of it. Kuna makampuni zingine ambayo walijaribu kufanya hiyo mambo. Wanafunzi ambaye sisi tumeleta katika wanafunzi Uasin Gishu na sisi yenyewe tuna manage ni wanafunzi 126 na wote wako Finland. Wote wako Finland, wana welfare ya wanafunzi pale hapa Finland. Wao wanafunzi wenyewe wanaendelea vizuri. Wengi ya wale wanafunzi wanaweza kulipa karo kulingana na kutokana na mapato ambayo wanaifanya wakisoma hapa Finland, wengi. So ningependa kusema kenye ninaona katika Uasin Gishu County ni kitu ambaye imenistua sana kama mmojawapo ya wafadhili ambaye tunamulika sana elimu ya hapa Finland na wanafunzi kutoka Kenya. Na ningependa sana county kama ya Uasin Gishu wakuwe na kikao katika administration iliyopita na administration ya saa hii, wakae chini kwa pamoja, watafute suluhu kamili ya kuhakikisha kuwa wale wazazi wenye wako hapo wamepata mwelekeo kamili na wanafunzi waweze kukuja Finland kama vile walikuwa wamekubaliana na wao. Kama hela yoyote imepotea, ningependa waimulike kama administration yote wawili waone ni jinsi gani wanaweza fanya warudishe hiyo hela ama wahakikishe wale wanafunzi wamefika huku.
Vyema.
Na wazazi ya Uasin Gishu, mimi nawaambieni pole, hatukutarajia mambo kama hayo inaweza fanyika. Ingawaje hiyo program si yetu, lakini tungependa sana kama tunaweza kuangalia pamoja ili tusuluhishe hii jambo.
Cornelius, naomba uzuie hapo hapo, maanake baadhi ya mambo ambayo tutakayoangalia kusikia zaidi kutoka kwako, maanake umekuwa na uzoefu wa kupeleka wanafunzi kule na kuwasimamia, ni kuleta suluhu sasa katika mvutano huu ambao unaoshuhudiwa. Zuia hapo hapo, lakini tuendelee studio hapa. Brenda, ni mambo gani wa mnaangazia sana? Maanake tayari kuna wale wanafunzi wanataka kwenda kusoma, labda vitu gani muhimu anatakana afahamu kwanza na ajitengenezee mwenyewe awe navyo. Umetutajia mwanzo baadhi ya mambo ambayo mnafanya, lakini cha msingi kwenda chini zaidi ni vitu gani anatakana awe navyo ambavyo kuhakiki kwamba hii safari ipo na itawezekana.
Kwanza kuna hizi programs za scholarships ambazo wanaangazia wale wanafunzi ambao wamepita sana. Mtu amemaliza form 4 na amepata B plain kwenda juu, ama umefanya degree yako ukapata second class kwenda juu. Hiyo inakuanga the first step ya kuapply kitu kama scholarship. Na mi advice hawa watu ambao hawawezi jiweza, yani kulipa school fees, kama hutaweza kulipia hizo private schools, kuna hizi public schools zenye unaweza research, ama unaweza kuja ofisini tu kuadvise ni campus gani unaweza enda na ni course gani, cause campus different ziko na different courses. So ukiwa umepita, hiyo ni step one. Mtu amesoma na amepita na either hakupata karo ya kuendeleza masomo hapa na hakuna scholarship hapa, tunamsaidia kupata hizo scholarships na tunamsaidia kufanya the application. Na pia tunaenda step ahead juu sisi ni travel agency, tunamsaidia kupata hadi visa ama the right documents to travel, the student visa.
Kwa hiyo masuala ya usafiri pia.
Yes, maswala ya usafiri pia tunasaidia, tunamsaidia kuapply, tunamwambia the requirements zote, kama kuna pesa zinahitajika kulipwa ni ngapi, kama ni full scholarships. Juu unajua siku hizi kuna zile shule unalipiwa kila kitu, unapewa mahali kwa kuishi, kwa kukula, kila kitu. So ukitaka kitu kama hiyo, Unakuja tu ofisini, tunakupea hiyo consultation, tunakuadvise. Na pia kama unataka shule ingine iko nchi za nje na hawana scholarship, lakini mzazi ana uwezo wa kukulipia kila kitu, tunakuadvise steps, requirements na kila kitu. So ni wewe ukuwe na idea maybe what you want to go to do na shule unataka kwenda kuendeleza masomo yako, na tunaanza hapo. Yes.
Manuel, kwako ushauri ambao huwa mnawapa sana, je, unalingana na jinsi ulimwengu unavyokwenda? Maanake unakuta mtoto anataka kuwa kitu fulani ambacho labda unakuta hakina soko, baada ya miaka fulani labda soko litakuwa limefifia ya kile ambacho amesomea.
Kweli kweli kweli. Sasa upande wetu, enzi za kitambo, I think hata wewe mwenyewe uliambiwa labda ukuwe daktari, ukuwe lawyer, ukuwe nini. So usipokuwa na hiyo list, labda daktari, pilot, nini nini, inakuwa ngumu sana mzazi kusupport, ama lazima ufuatilie kenye yeye anasema kwa sababu yeye ndio analipa fee.
Ndio.
Sasa upande wetu sasa sisi kama education consultancy tunaweka wao wote wawili kwa meza moja, tunajadiliana. Teknolojia inabadilika kila uchao. Sasa tukipata hiyo nafasi, mzazi yako upande huu, mwanafunzi yako upande huu, mimi niko hapo katikati, so naweza elewa kenye mzazi ana mahali mzazi anatoka, alafu unajua mahali kenye mwanafunzi anataka. So ukipata huu uzoefu na ujuzi wa kujua huu mzazi ako na the best interest at heart. So unajaribu kuwaleta pamoja, kuwaeleza kwa nchi hii ya leo, kwa dunia hii ya leo, IT ni kitu mzuri. Unajua kuna kitambo ukisema nataka kufanya IT, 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 unajua tu ni computer typing, MS Word and the likes.
Ndio.
So kwa sasa IT ni very broad and shule nyingi sana zina incorporate na zinatumia innovations kiteknolojia na pia mambo yanabadilika. So kupata hiyo nafasi ya kufanya mpaka mzazi huyu aelewe kuwa hii ndio venye dunia inaelekea na hapa sasa ndio mahali tuko na hii ndio course yenye inaweza saidia mtoto hapa na pia siku za usoni.
Siku zijazo. Changamoto labda ambazo mnazopitia, maanake unakuta unamshauri mtoto njia ya kuchukua, lakini anakuonyesha njia yake nyingine tofauti. Hizi changamoto, Emmanuel, zipo, na kama wazazi ambao wanaopitia, vipi mnakaa na mzazi kwanza kumshauri na pia kumweka mtoto katika njia sawa? Najua ni kibarua.
Sasa kwa upande wetu huwa tunapitia training karibu kila wiki, lazima tujijuze mambo yanaendelea huko nje. Ndio mzazi akija, tuko na hiyo nafasi ya kumweleza kuwa hizi shule zenye tuko nazo huko ughaibuni na tuko na contract nazo zinahitaji hii na hii na hii, na either mtoto amepita, amepata B plus, A minor, A plus, A plain, hata wenye wako na C minus, D, hata E wako na nafasi hata ya kwenda kusoma nje. So unajaribu kupatia,
Mtu amepata D minus, hii pia ana nafasi na anaweza toka Kenya aende.
ndio, yes, kabisa.
Endelea, endelea, endelea. Tarudi nyuma, endelea.
Ah, sawa sawa. So kueleza huu mzazi kuwa asione kuwa hii pesa anatupa. Kuna kitu inaitwa return on investment. So hii pesa huwa ni kitita kikubwa, lakini huwa kuna hiyo nafasi kuwa huu mtoto ataenda huko nje, atasoma, atapata inaitwa work placements ama internships. So during hii process ya kufanya hizi vitu zote, kuna kampuni
Itamwona imchukue.
itamuona na imchukue, na ikimchukua mambo imebadilika kwa familia, sivyo? Yeah.
Katika hiyo familia inakuta mtoto imempeleka vizuri kwenye swala la kupata alama ya D na nini, nitarudi huko Emmanuel. Lakini Brenda, mnamfuatilia huyu mzazi na mwanafunzi vizuri kuhakikisha kwamba hii safari imekuwa mpaka ikafaulu na akarudi?
Yes. Yes. Venye nilisema tunaanza na hiyo application, hiyo the first thing ni hiyo consultation, mnamwonyesha zile shule ambazo wana offer at that time. Unajua kuna different schools, different intakes. Kwa hiyo wakati wamekuja ofisini, zile shule ziko na hizo offers, either ni intakes za hiyo time, Mnawaongelesha, mnawa take through the application na zile requirements zote zenye wanafaa kuwa nazo. After that ndo tunasaidia pia the travel, the booking of the visas, the booking of the flights na hadi anafika shuleni. Na bado after amefika shuleni tunafanya hizo follow ups bado. Alifika salama, ndio. Ameanza kusoma, ndio, hadi mwisho. Na venye amesema hizi shule ukisoma wanakufanyia hadi job placements. Yes, ukimaliza program katika shule kama kuna internships unapata the school umeplaceiwa for an internship ama a job placement. So lazima tutakufuatilia hadi mwisho. Yes.
Kwenye job placements zile ambazo ndio muhimu, manake ndio zinaanza kumchonga yule mtoto na kuhakikisha kwamba ndoto yake karibu kufikia.
Yes.
Ni vitu gani labda anafaa kuangalia zaidi anapokuwa? Manake mara nyingi hapa tunamzungumzia kwanza mtoto ama mwanafunzi ambaye yuko katika nchi ambayo imestawi vyema zaidi na inafanya vyema kimaendeleo kushinda hapa Kenya. Tuzungumzie mtoto hapa Kenya, mambo kama hayo anayashikilia vipi?
Kwa sasa huwa ni ngumu sana wanafunzi humu Kenya kupata hiyo nafasi ya internships, na labda inakuwa ngumu hata kupata nitaenda nifanye internship wapi, nitaenda nifanye attachment wapi. Shule saa zingine zinasaidia, lakini Kenya anafunzwa akiwa hapo inamsaidia, itamsaidia hapo mbele kupata kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa ukienda huku nje, kenye unafunzwa na kenye unaenda kufanya huku nje yanalingana, sawa? Na yakilingana, hata kutafuta kazi inakuwa rahisi.
Ndio. Inakuwa rahisi. Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo mfumo ni ule ule, isipokuwa hapa kwetu kidogo hali ni ngumu.
Hapa kwetu naona mfumo unafaa kubadilika kusaidia mwanafunzi badala ya kusaidia shule.
Upande wa mfumo huu ambao unaosaidia mwanafunzi zaidi katika baadhi ya mambo ambayo anayosomea yanakwenda sambamba na wakati, ukiangazia na kile ambacho kinachofanyika mataifa ya nje. Brenda anatikisa kichwa anasema la. Upande wako tukianza na wewe.
Unajua sasa most education system yetu ya Kenya inafuata hiyo syllabus, unaona, na maybe unapata vitu vingi ambavyo unasoma darasani hautakuja kuziapply hadi kwenye kazi. For example, mtu kama mimi nimefanya economics shuleni, umesomeshwa kila kitu, lakini hata ukaandikwa kwenye kampuni as an economist, you'll deal na matters zenye ziko nje, surrounding the country, the matters that are affecting the country economically. Si venye ulifunzwa vitabu, it's not the syllabus.
Ndio. Darasani.
Na I think hiyo ndo anaongelelea. So mfumo wetu kidogo tunafaa tubadilishe.
Kwa hiyo amesema pia tuubadilishe mfumo wa nje.
Yes.
Ni vitu gani ambavyo vinafanya labda unakuta mambo yao yanakwenda na wakati? Utafiti unafanywa mara kwa mara katika taasisi zao ama nini?
Ndio, ndio. Education system za ughaibuni ziko well updated na mambo yenye yanafanyika duniani.
Ndio.
Kulingana na Kenya kabla mfumo ubadilishwe inachukua karibu miaka 30. Na by the time miaka 30 inapita, mambo imepitwa na wakati. So by the time tunafikia level ya tuseme kama country kama gani, Australia, wao watakuwa washasonga tayari steps kama 10 ama 15.
Ndio, ndio.
So kazi yetu tu itakuwa kujaribu kufikia mahali wamefika, na wao tayari wanasonga mbele.
Wanasonga mbele zaidi. Vyema kabisa. Cornelius, nadhani bado unanipata na mjadala unaufuata vizuri. Kwa nini nimeleta mambo ya mifumo ambayo tulionayo hapa tukitofautisha na kinachoendelea katika mataifa ambayo yamesonga? Ni kwa sababu idadi kubwa ya Wakenya, wanafunzi wa Kenya ambao wanatoka wanaelekea kule sehemu za ughaibuni kutafuta mafunzo yao. Ni kitu gani labda kinawavutia zaidi? Kwa nini wasibakia hapa nchini Kenya na wakaweza kuendelea na masomo yao hapa hapa? Kwa nini watu watoke nje waende wakafaidi mataifa ya nje? Cornelius.
Asante sana Manzu. I think naweza weka hilo swala kwa kipindi mara mbili. Mara ya kwanza, wanafunzi wakikuja huku wako na lengo ya kupata kazi. Challenge kubwa ambayo tuko na sisi Kenya ni wanafunzi wana graduate lakini hawawezi kupata kazi. Ya pili ni mfumo wa kielimu ambaye zinaendelea huku nje ni elimu ambaye inaitwa task related teaching. Inamaanisha unafunza kulingana na vile viwanda ama teknolojia ya kisasa inaendelea.
So unapata mwanafunzi akigraduate, wao wamejua vitu mingi sana. Wanafunza kukuwa na kitu inaitwa critical thinking, ukuwe innovative. Now, nimesikia utafiti ukimention hapo. Now, kitu kingine ambayo inafanya wanafunzi wakuje huku sana sana elimu huku wanatumia kitu inaitwa artificial intelligence to guide education systems. Yeah. So unapata wanafunzi saa ile wanaendelea kusoma already wanaplesiwa mali ambaye wao wenyewe wanaweza kujisimamisha, wanaweza simamia kazi zao, wanaweza fanya kwa mkono zao, wanaweza kudhibiti vile kazi inafanywa, na in a way viwanda wana appreciate kazi zao. Now kuna kitu inaitwa Impact Research Innovations and Startups Program that wanafunzi wanga wanafunzwa vile wanatakikana kufikiria na kucome up na their own solutions to the industry. So hiyo ni kwa sababu kubwa ambaye inafanya wanafunzi wetu wa Kenya wakuje huku. Mtu anaamua kuuza shamba lake akuja asome huku kwa hizo vitu tatu.
Asante sana kwa maoni hayo mtazamaji. Tunakwenda kwenye mapumziko, maanake kuna matangazo kidogo ya biashara. Tutarejea tena tuingie ndani zaidi. Vipi mwanafunzi ambaye amepata alama ya D kama alivyotaja hapa Emmanuel anaweza kutoka Kenya aende nje, aende chuoni na asome
Asome na sana.
asome na apite vizuri sana? Ni mafunzo gani ambayo atakamfaa mwanafunzi kama huyu? Tuko hapa kukusaidia ise. Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.